Unatazama HVT Channel.
Leo hii nimesalenda, niko tayari kukupokea. Ingia ndani yangu, fanya makao. Ingia ndani yangu, fanya makao kwa upya. Siku ya leo ninapokea jina mpya, jina mpya. Ninapokea jina mpya, jina mpya. Nalipokea jina mpya, nalipokea jina mpya, nalipokea. Ule uganga walionipandikiza kwa muda mrefu, ule uganga, ule uganga waliopandikiza, leo hii ninaumwaga kwenye madhabahu. Niko tayari kuutoa huo uchawi na huo uganga, ninautoa leo, nautoa leo. Tulia. Baba, katika jina la Yesu. Aya, sikiliza, hiyo madhabahu Mungu amenipa mamlaka mbili, na mamlaka zote zipo ndani yangu, ya kitume na kinabii. Hiyo madhabahu ya kiganga leo naiondoa, naiondoa, hawatakutumia tena, hawatakutumia tena. Na nikitoa mkono, hiyo madhabahu inarudi kwao, inaenda kuua wote, ile mizimu iliyokuwa inakutumia. Yes, ribosata yeke sekete rikalababo rimosita ye rebosa ripokosa ikanabo ikokuta. Power, power. Yes, yes, yes. Inavunjika, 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 inavunjwa, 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 inavunjwa. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inavunjwa, inavunjwa madhabahu. Leo wachawi wote waliokuwa wakikutumia leo wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa na kuchomoa na hiyo kodi namba ya siri waliokupandikiza na huo uganga, kodi namba naichoma, naichoma, double fire, double fire, double fire, double fire. Na ile mizimu, kile kiti kilichokuwa kinakutumia leo nakiteketeza, na kiwasha moto, na kiwasha moto, double fire, double fire, napeleka moto, napeleka moto, fire, double fire, fire, double fire, fire, double fire, na washa moto, na washa moto, na washa moto, ninawaendea, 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 leo nawaendea, leo nawaendea, leo nawaendea kwa jina la Yesu, nawaendea kwa jina la Yesu, nawaendea kwa jina la Yesu, ninawapata, ninawapata, ninatangaza sahi, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Yes, yes, hiyo madhabahu ndani yako leo inavunjwa, leo inavunjwa, leo inavunjwa. Funguka. Yes, ninakubatiza leo hii, jina lako linabadilishwa. Kuanzia leo utaitwa Paulo. Na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wachawi mmeshashindwa. Funguka. Ndio. Kila kiti kimeshaharibiwa. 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 Yes. Moja. Pokea uhuru. Pokea, pokea uhuru. Hiyo madhabahu ndo kwa heri. Ndo kwa heri. Mizimu yote kwa heri. Viti vyote kwa heri. Power! Power! Yes. Kila kitu kilichomezeshwa kimeshaondoka. In the name of Jesus. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Amen. Yupo huru sasa. Upo huru sasa. Simama. Jikute vizuri. Upo huru sasa. Rabo shatarabosika. Sasa inaachilia uzima sasa ndani yako. Naachilia uzima unaingia ndani yako. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Yes. Hawataweza. Yes. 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 Ndio. Yes. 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 Naomba toa chochote ulichokuwa nacho hapo, kitoe sasa hivi. Vipo nyumbani. Okay. Basi tulia. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya maji. Sasa na vitoa hivyo vitu vya kichawi. Haya, kunywa maji. Shika, mpe ashike. Mpe mwenyewe, mpe mwenyewe.
Kunywa hayo maji yote. Bwana Yesu, hayo maji. Hivyo vitu vinatoka. Vinatoka sasa. Vinatoka sasa. Vinatoka sasa. Vinatoka sasa. Hivyo vitu vya kichawi sasa vinaondoka. Sasa vinaondoka. Sasa vinaondoka. Hivyo vitu vya kichawi sasa vinatoka. Vinatoka, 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 vinatoka. Tapika, tapikwa, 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 tapikwa. Kinatoka hicho kitu kizima kizima kinatoka. Tapikwa, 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 tapikwa. Oh, rabo shata. Tapikwa, tapikwa, tapikwa. Ndio, yes. Natetemesha, natetemesha. Uwe kifua usizuie, usizuie. Na kichomoa. Kifua usizuie nimekwambia. Amri. Kinatoka. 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 Yes. Huo uchawi unatoka, unatoka, unatoka. Kinatoka. Yes. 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 Bado, bado kifuani bado hakijatoka, bado hakijatoka. Bado. Haya, chomoka. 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 Amri. Amri. Yes. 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 Haya. Malizika. Malizika, malizika, malizika. Nimekwambia usikae kifuani. Usikae kifuani. Usikae kifuani. Haya, chomoka. Chomoka haraka. Chomoka haraka. Chomoka haraka. Chomoka haraka. Chomoka haraka. Chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka. Yes, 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 yes. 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 Mavumba. Nani anajua mavumba? Eh? Isaya. Kuna vitu kama mavumba. Yes. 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 Asante Mungu. Bwana Yesu, natangaza kufunguliwa kwa mtumishi wako. Hakuna kukweza. Hakuna kukweza. Hakuna kukweza. Hiyo nguvu inaingia ndani yako sasa. Inaingia ndani yako. Inaingia ndani yako. Inaingia ndani yako. Receive your power. Jina la Yesu ni moto. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya maji. Maji haya ni uzima na afya. Unaweza ukanywa. Naomba nende nenda nje nao vizuri. Nenda, najua mwili ni mwepesi sana. Msaidieni. Nawa uso, nawa vizuri, kunywa mengine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
HVT ni fire. Haleluya.
Amen.
Sema mwaka huu watajua ya kwamba huduma hii ni Bwana Yesu apewe sifa.
Mwaka huu watajua huduma hii. Amina.
Akanifuata akasubuhi akaniambia, Bwana mtumishi Yesu, jana wakati yani nimetembea kwenye makanisa mengi nikipita pita, lakini nyie mnafanya mazoezi tu mnaimbaimba, mimi nikapigwa shoti hapo njiani. Ndio ujue mahali hapa ni matali mno. Ndio maana sisi leo ni michanga mingi hata kama kuna kinyesi jamani. Ndio maana unakuta mimi katika maisha yangu anayenitabiria mabaya namkuta mwenyewe, anayeniloga najiloga mwenyewe. Kwa nini? Nimekubali kusimama katika njia ya haki na kweli.
Amina.
Yaani mahali hapa waone hivi hivi, waulize wachawi ndio wanapajua. Usije kwa mazoea. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema leo ni siku njema.
Leo ni siku njema.
Leo ni siku njema.
Leo ni siku njema.
Tulikuwa na ibada Alhamisi, eh? Alhamisi, yes, Alhamisi. Nadhani wamekipata ile Alhamisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wakasema tusipo nani huyu jamaa amekasirika, tutakufa. Bado kuna wengine wengi wanakuja. Haleluya.
Amina.
Nasema hivi, na yoyote aliyewahi kusimama kufuatilia maisha yako, naamuru aje asalende mbele yako katika jina la Yesu. Naamuru aje asalende katika jina la Yesu.
Yoyote ambaye aliyewahi kukaa chini akajaribu kuharibu maisha yako, hatakuja mwenye atasema nimekubali kuachia. Sema fire. Yes. Naomba baba kama kwake sio mbali mumsindikize akavilete kabisa, tuvichome leo leo. Tusiviache hapo. Leo leo tuangamize kila madhabahu, abaki kuishi kama mtumishi wa Mungu ambaye jina lake liko mbinguni kuanzia sasa. Unaweza kuona ni kitu cha kawaida. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Niliwahi kufundisha kwamba tumboni vinaishi vitu. Haleluya. Tumboni vinaishi vitu. Wengine hawajanielewa. Haleluya.
Amina.
Lakini tutakuja tu siku kujionea kwa macho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani issue ilikuwa kwamba mimi upande wa mama ni Makua, upande wa baba ni Makonde, mtu wa Mtwara. Kwa hiyo nimekuja Dar es Salaam, nimekuja hapa katika shughuli za uganga. Nilikuwa ni mganga wa kienyeji. Na nilikuwa ni mganga ambaye nimerithishwa kutoka kwa marehemu mamangu mzazi. Lakini hii kazi nimeanza nikiwa mdogo sana. Nilikuwa na miaka kama sio chini miaka 8 au 9 hivi nimeanza hii kazi. Na kipindi nakutana na hii kazi, nimehangaika sehemu nyingi, nimetembea sehemu mbalimbali, Shinyanga, Tarime, Sumbawanga, kote nimefika kwenye kazi za uganga. Na wengi sana nimewasaidia na wengi sana nimewatibia. Baadaye hii hali imeenda imeenda, nimehangaika. Kuonekana sasa ikafika tu kwa sababu nilikuwa mtu mkubwa sana kwenye fani, na namshukuru Mungu kipindi niliko kwenye uganga nilibahatika kupata nyota moja ya uganga. Kwa hiyo baadhi ya waganga wengi walikuwa chini yangu mimi. Lakini namshukuru Mungu nimehangaika na namshukuru Mungu kwenye kazi ya uganga nilibahatika kujenga nyumba moja, hii nyingine nilijenga tu kawaida, ila nyingine hii nyingine nyumba ya kifahari nimejenga kwenye kazi ya uganga. Kwa hiyo nimehangaika sana, nilikuwa na mke wangu na watoto watatu, wa kwanza wangu mapacha, huyo mwingine wa mapacha wa kike na huyo mwingine wa kiume. Kwa hiyo hali imehangaika mpaka nikafika tu nikampoteza mke wangu. Baada ya kumpoteza mke wangu nikachukulia kama mfano labda nimechanganyikiwa nitafanya nini. Nikajaribu kwenda makao makuu katika mambo ya kwa sababu kila sekta kuna na sehemu zake rasmi. Kaenda makao makuu nikamwambia mheshimiwa, mimi leo nimefika tu nimempoteza mke wangu, sasa naomba niongeze nyota ya pili ili nipate nyota ya pili. Sasa nikipata nyota ya pili tayari nitakuwa ni mtu mwenye nguvu na nitakuwa mtu mwenye uwezo na naweza nikafanya kitu chochote kile ambacho nakihitaji kwenye maisha yangu. Kweli hali nimepambana, yule malkia akanipatia ile nyota ya pili, nikarudi nyumbani pale Masasi kuna shehe mmoja maarufu anaitwa Sheikh Idrisa ambaye hata wa klabu wa Simba unaona kwenye TV wanakujaga pale kwa kuomba dawa za ili waweze kushinda kwenye mchezo.
Mungu anaweza. Asante Mungu wetu.
Masasi Mtwara pale. Kwa hiyo nimeenda kwa shehe, yule shehe akaniambia, sasa ndugu yangu, wewe ni kijana mzuri, tena unaonekana ni kijana una nyota ya kitajiri na tajiri mkubwa, ila isipokuwa inatakana ukabidhi mtu ambaye anaweza kukupatia utajiri, achana na mambo ya uganga. Kwa hiyo akatengeneza jini ambalo kuzuia uganga, nikapata jini ambalo kawa naliongoza na naweza kufanya chochote kile, akili yangu nini anipatia utajiri. Na mwanzo akanambia, ili mwanzo kabisa usikurupuke, nitakuwa uwe mwanafunzi wangu. Na kwa sababu nilikuwa tayari, nikakubali kutii, nikasikiza anachoniambia mkubwa wangu. Kwa ile hali imeenda imeenda imeenda, baadaye nikakabidhiwa jini. Kwa hilo jini hilo unachukua binti kama huyu mbele hapo amekaa hivi, huyo binti mkubwa kubwa amekaa mbele, huyo binti anakaa mbele akiwa yuko uchi wa nyama. Kwa hiyo naambiwa inatakiwa wewe yaani ufanye nini na yule binti mbele ya hadharani. Kwa hiyo mbele wamekaa mashehe zaidi ya watatu, kuna Sheikh Idrisa, kuna Sheikh Hasani, kuna Ustaz Bakari, kuna wapo tu ustazi wengi papa nyumbani Masasi. Lakini huyo Ustaz Sheikh Idrisa anapatikana CCM, Sheikh Bakari anapatikana pale Mkuti, na kuna nani anapatikana pale Kaumu, wote wako pale pale. Yule binti amekuja, nimezini nao mbele yao, kila kwenye sio hadharani, chumbani kabisa, ni siri ilikuwa. Nimezini nao. Sasa kipindi unamaliza kuzini nao, yule mtu unamvaa mwilini kwako, unakuwa nao. Kwa hiyo pale kokote unakokwenda, yule mtu unakuwa unatembea naye mwilini. Kwa hiyo unakuwa na nafsi hizi mbili. Kwa hiyo hata kama mimi niko safarini natembea, na kama kuna kitu chochote kibaya kinanifuata nyuma, kwa ile jina ananiambia bwana, huku nyuma unakotoka sio salama. Kwa hiyo mimi naweza nikiangalia hivi najua kwamba kuna watu wananifuata. Na hata nikitazama, nilikuwa na uwezo kutazama hisia kwa umbali mrefu zaidi. Kwa hiyo nikifuta hisia hapa, naona kinachofanyika nyumbani. Sasa tukiachana na hayo, mara leo tutatoa tu kwa ufupi, lakini siku nikipata muda nitaongea sana.
Yes.
Tukiachana na hayo, mimi nikarudi nyumbani, nimekaa, kuna maustadhi kama wanne na wachungaji kama wawili hapa hapa Dar es Salaam. Kuna mchungaji mmoja anaitwa
Usimtaje jina, usimtaje jina. Utatuambia private.
kuna mtu mmoja naye akanifuata, anambia bwana, mimi kwenye kazi yangu watu wako wachache sana. Kwa hiyo ninaomba msaada wako, nahitaji watu wajae, kwa sababu hata sadaka inakuwa ni ndogo.
Asante Yesu.
Na nimeamua kusema hivyo kwa sababu ingawa maana niliambiwa kusema endapo utasemwa utakufa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimepona.
Sasa hivi hufi tena.
Amina. Asante Yesu, asante Yesu.
Kweli yule jamaa alivyoniambia vile, na kusema nilikuwa na uwezo wa hali ya juu. Mimi moja kwa moja nikaja, maana kazi zangu nilikuwa nafanya saa 6 usiku, sifanyi mchana.
Yes.
Saa 6 usiku. Kwa alivyoniambia vile moja kwa moja mimi nikajipanga. Saa 6 usiku nikaenda pale, nikamwambia niletee kuku mweupe. Akamleta yule kuku. Sasa yule kuku wewe ukimwona utasema yeye ni kuku mweupe, lakini inatakiwa pale apatikane kama ni mtoto wake yeye. Kwa maana mimi natumia kiini macho nageuza. Nikampatia, nikamwambia naomba mchinje huyo kuku. Ukiweza kumchinja wewe, wewe ni tajiri wa dunia. Na hata sadaka kila mtu atatoa, hata kama mwambie nataka 100,000 au milioni anakupa. Kweli kafanya vile, alikufaulu. Leo hata nikikupeleka ana zaidi ya watu 200 na kitu. Yuko hapa Dar es Salaam, yuko Vikindu hapa, sio mbali. Na ni mwanao, na saizi amepandishwa cheo, anaonekana ni askofu, anamiliki baadhi ya makanisa.
Huyo kuku alikuwa ni mtoto wake. Ehe.
Yule mtoto ukishamchinja kwa upande na kinefa, ukisha nani, kwa ile damu inatumika kama ni nguvu yake yeye, kwa sababu mtoto mdogo hana dhambi aina yoyote. Kwa hiyo inakuwa damu inakuwa kama ni nguvu yake, mvuto wa watu nini, mambo mbalimbali yanatumika. Kilichofanyika hivyo, nikamwambia sawa. Na kulikuwa na mambo mawili. Yaani sadaka ya kwanza ile siku ya kwanza, maana nilikuwa nampata sadaka 20,000 30,000, lakini nimefanya ile kafara siku Jumapili ijayo alipata sadaka 300,000. Imeenda ile hali, imeenda ile hali kwa wachungaji wote kama wawili. Na ikafika hatua baadhi ya matajiri wengi hapa, nilikuwa na bwana duka langu hili duka la jumla. Bwana dukani kwangu watu hawajai, mimi nikifanya tambiko watu wanajaa. Unaleta mzigo leo, baada ya wiki unafuata mzigo mwingine, baada ya wiki mzigo mwingine. Leo hata nikwapelekeni sasa hivi. Naheshimika kubwa kwa hao mabosi, wananiheshimu sana. Kwa hiyo nikaenda nimefanyia kazi, nikarudi nyumbani. Nikapigiwa simu, bwana, maana anaitwa Hashim Salumu Mmole. Bwana Hashimu, hao baba wawili tunakuhitaji njoo. Nikamwambia kulikuwa, anambia kuna kazi njoo tusaidie. Mimi nikakubali, nikarudi. Nilivyorudi, cha ajabu nimefanya ile kazi, hasa kuna, yani nikiangalia kwenye satellite, yani nakuta kama kuna kanisa ambalo linakuwa ni shida sana. Kila ukitengeneza dawa na maombi mabaya, kuna maombi yale usiku, yale ni hatari. Imeenda ile hali sasa, kila nikiomba shida, kila nikifanya, nikamwambia kwa hiyo sasa tunafanyaje? Ananiambia la msingi hapa ndugu yangu, hii ni shida. Nikamwambia sikiliza, toa milioni 2 kaweke pacha 4 ya aina yoyote ya kote yoyote. Kwa hiyo atakiwa kota hiyo hela ndio na bomu lote limeshanitangulia yeye. Kweli akafanya vile, akachukua hiyo hela, alivyochukua moja kwa moja kaweka pacha 4. Nikamwambia kiwa uchi wa nyama. Nikamwambia usione hasara na usione ubaili, tupa hela yote. Pachani, pachani, pachani. Maana nilimwambia itakiwa sehemu yenye watu wengi kama Kariakoo pale, yani sehemu yenye wingi sana wa watu. Kaenda pale akajifanya kama kadondosha hela, lakini huyo kaondoka.
Imeenda vile, nashukuru Mungu wengi nimewasaidia, naongea shortcuts. Nashukuru Mungu wengi nimewasaidia na mpaka leo wengi sana wamefanikiwa. Sasa kila nikizunguka natafuta ni ili kanisa liko wapi? Inakuwa shida kwa naona tu mangine mangine mengi, lakini kila nikifanya hiyo inakuwa shida. Jana nimepita hapo, sasa nimeanza kuona nguvu nikiwa niko mwanzo, unaona ilipo gari kwa mbele kabisa kule. Yaani nikiona kitu yani kama vibration fulani inatembea kwenye mwili. Nikasema sikubali. Hivi kuna shida gani? Nikamwambia la msingi hapa, asikosea nilikuwa na uwezo. Nikaamua kuita majina wangu, kuna Subiani, kuna Makata, kuna Nusrati, kuna Sharifu, wengi nikawaita na nikabadilika, nikabadilisha nyongo kweli kweli. Nimepita kimbindi sana jana hapa. Yaani nimepita kama nini, nimepita kama nasukuma tu hivi. Nimepita hapa nakuta bwana naomba omba hapo anaimba imba. Nikasema haina shida. Sasa leo jana usiku nilifika nyumbani nimelala, nikatafuta.
Uliita majini wangapi waliokupitisha hapa jana?
Yaani kuna Subiani, Nusrati zaidi ya watatu, maana hao wanne hawana nguvu sana, ni kawaida tu.
Wakubwa wote.
Hao wanne kwa niaba kwamba labda naweza nikakaa, nataka nitumie binti kama huyo, kwa naweza kuchukua sura ya labda huyu ya huyo yoyote, nachukua sura. Kwa hiyo akiniona labda sura ya mchumba wake, kwa hiyo akiniona atasema mchumba wangu vipi sijui nini, au ndo majina yake. Ndio maana nikasema siwezi kuwazungumzia kwa sababu hawana nguvu aina yoyote, ila watatu ndo wenye spidi kali. Kwa hiyo nikapita hapo, nilipopita usiku nimelala, nikasema hivi hawa jamaa wanatumia Mungu gani? Na mimi tangia nimezaliwa mama yangu amenikabidhi mikoba, nimetumia njia mbili zote tofauti, sijawahi kushindwa hata mara moja. Leo inakuwaje sehemu padogo nashindwa mimi? Nilifanya nikakaa usiku, nilifanya discussion yale ya juu, lakini nikajikuta nimefeli. Na ndipo asubuhi nikakaa hivi, hata kuja hapa nimejiforce sana kuja hapa, bado ikionekana mvutano ule unaendelea, lakini nikasema sina jinsi. Nimekuja hadi hapa nikaforce kumuita mtu mchungaji. Nikamwita nje haraka, njoo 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 huku.
Lini? Leo asubuhi.
Nikamwelekea leo asubuhi. Nikamwambia baba, nimekwama, nahitaji uniombee. Nina shida, niko tayari, mimi ni mganga wa kienyeji. Tuliongea tu kwa ufupi. Mimi ni mganga, nataka niokoke, niko tayari. Ambia sasa hapa itakiwa ukae ndani. Nimekaa hapa sasa, kipindi mnaimba, mnacheza. Yaani kama nilikuwa najilazimisha kucheza, lakini moyo ulishageuka muda. Namshukuru Mungu mchungaji, mpaka sasa hivi mimi ni mzima, nimepona na yaani mpaka tumbo langu nyepesi, maana ilifika hatua mimi tumbo langu ilikuwa ni ya shida.
Amen. Okay.
Yaani naweza nikakaa nikila leo labda ndani ya wiki mbili sipati kitu chochote cha, yaani kitu chenye mvuto fulani ambacho kina asili ya joto. Umeona? Kitu chenye joto labda nikila leo, yaani kwa fupi namshukuru Mungu niko salama, hata tumbo yangu naona kama sio kwangu, na hata sura yangu naona kidogo imebadilika.
Imebadilika. Amen.
Na kwa sababu nimeamua kumpokea Yesu, kwa sababu nimeamua kumpokea Yesu, mimi kwanza ninawakaribisheni nyumbani kwangu, kanisa wote mzima, nyumbani kwangu kusini, nawakaribisheni kwa nia moja, moyo mweupe, karibuni sana.
Amina. Amina.
Na kwa sababu nimeamua kumpokea Yesu, mimi vitu vyote niko radhi nitavichoma mbele yenu.
Asante Baba. Asante Yesu, lazima Yesu ainuliwe, lazima Mungu ainuliwe.
Na samahani kidogo. Wakati unakuja hapa Morogoro ulikuja kwa nani au ndio ulikuja kwa ajili ya kutafuta?
Nadhani nimeongea mwanzo kwamba sijakuja Morogoro labda kama nina ndugu, nina shangazi. Hapana, uongo ni dhambi. Nimekuja hapa kwa maustadhi ambayo hata kama tukiwahitaji naweza kuwahitaji wakafika. Nimekuja kwa kazi maalum. Lakini nashangaa maamuzi ambayo nimechukua ghafla ghafla yamebadilika, haya ndio nimechukulia huko huko. Na kwa sababu nimeamua mimi kumfuata Yesu, yaani katika maisha yangu wote sikutarajia kama nitapata bahati ya kupona hivi.
Haleluya.
Asante Yesu. Amina.
Sasa naomba nikuulize tu maswali mawili matatu ili kwa faida ya wanakanisa. Wewe wakati unamezeshwa vile vitu, ulikuwa unajitambua kwamba kuna vitu fulani unamezeshwa tumboni?
Kilichofanyika labda nitaongea vitu vitatu, lakini nakuja kwenye pointi yako. Kuna uganga wa kurithishwa. Kuna uganga wa kurithishwa wakati kipindi uko umezaliwa, kuna uganga wa kurithishwa kipindi umesha uko tumboni mwa mama yako, na kuna uganga wa asilia kufuata mila na desturi ya ukoo.
Mimi nilikuwa na uganga wa kurithishwa nikiwa nimezaliwa, lakini wakati huo mila na ukoo, ile misimu ya mababu na mababu waliamua kunifuatilia mimi ni muda sana, kwa sababu sehemu yote huwezi kukabidhiwa mganga pasipo kuangalia nyota zako kama ziko vizuri ama ziko tofauti. Kwa hiyo katika familia hata kama uko 20, kama wote nyota zenu ni chafu, hata mtu mmoja hakuna anayekabidhiwa uganga. Lakini kama atatokea mtu nyota yake ikawa ni mzuri, ina uwezo wa kufanya chochote kile, hapo utakuta mashetani wanakukamata, unaanza na moyo, mwili, kichwa kinauma, misuli, mishipa ya damu inauma sana. Na utakuta hata katika akili unachokiwaza tofauti na unachokiwaza wewe cha kawaida katika hali ya ubinadamu. Kwa hiyo utakuta ni mambo mengi sana unakaa unayawaza mabaya mabaya, machafu machafu, mara ukimbilie porini. Kwa ndo jinsi hali ilivyokuwa. Naongea kwa ufupi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nilirithishwa nikiwa mdogo. Kwa kipindi nasoma nafanya. Mimi shule nimesha darasa la 4. Kusema nienda shule, nikienda shule naweza nikianguka asubuhi. Nakaa nikianguka asubuhi mpaka saa 2 usiku, saa 3 ndo naamkia. Kwa hiyo ila ilimeenda, mzee akasema hapa hamna sababu za kusoma. Nikafutwa shule. Kwa hiyo nikaendeleza na hii kazi, nimeendelea, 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 nimeendelea. Namshukuru Mungu. Nimetumikia kwa miaka mingi, sio mwaka mmoja. Na tukizunguka Morogoro yote mpaka Dodoma, asilimia baadhi ya waganga wenzangu wananitambua na hata viongozi wa serikalini asilimia wengi wananitambua. Kwa hiyo mimi nimekuja kumfuata Yesu, na kwa sababu nimechukua maamuzi huko, siwezi kumhofia mzazi na siwezi kumtetemekea mzazi, kwa sababu baba na mama wanipeleki mbinguni, lakini Mungu aliniokoa ndiye atakayenipeleka mbinguni mimi.
Amina. Barikiwa sana.
Swali lingine dogo tu, wakati unafanya shughuli zako, ulipokuwa unaona kuna kitu kinakuzuia, kuna kanisa ambalo unaona linakuzuia, wakati huo wewe ulikuwa huko Masasi kule Mtwara au ulikuwa huko hapa Morogoro? Hiyo hali ulivyokuwa unaiona kwamba unazuiwa kufanya mambo yako, kila ukitafuta kuzumu au kuingia katika hisia unashindwa kuelewa, wakati huo ulikuwa wapi?
Kipindi niko hapa Morogoro.
Uko hapa Morogoro.
Na kingine, unajua kanisa lenye nguvu hata kama uko Kenya ukiwa kule, kumbuka, yani kanisa lenye nguvu ukiwa kule, nguvu ya hapa hadi kule inachoma.
Amen. Asante Yesu.
Na
Tembea baba.
kinachofanyika kwamba kanisani, mfano tukiangalia mchungaji ana nguvu sana, mama mchungaji ana nguvu, baadhi ya washirika wengine wana nguvu. Kwa hiyo tunadili na wale wenye imani ndogo.
Amen.
Kwa hiyo naangalia kwamba namna gani ambayo kanisa letu tutaliharibu. Kwa hiyo mimi nikitupa macho hivi najua kusema huyu hata kama ana hayuko salama, bado ni mwenzetu. Kwa hiyo mimi naweza kumtumia huyo, wewe unahubiri hapa, yeye analala. Nikimpata ile jina la usingizi analala, mwishoni namalizia ndio tunamzindua. Kwa hiyo yale uliofungisha anashika mawili, mengine yote yameshatoka.
Amen.
Sawa. Na hiyo hali ya kuzuia mambo yako kufanya yale imekutesa kwa siku ngapi? Na siku ngapi ulikuwa unafanya hayo mambo yako upati majibu kabisa? Ni siku ngapi ndio ukaamua kutembea tembea sasa?
Hii hali ni siku nyingi, kwa sababu kwamba hata kipindi niko nyumbani Masasi, Lindi, unaweza ukakaa ukaomba sana ukaomba sana. Unajua hata waganga wachawi majini wanamtanguliza Mungu, lakini sio Mungu ambaye unamtambua wewe aliyetumba wanadamu wote, no, sio huyo.
Amina.
Kwa wakishatanguliza huyo Mungu, jambo la kwanza, na nilianza kuona tofauti kipindi nimetoka hivi nimekuja hapa.
Kafara ya kwanza ilienda kutumika baharini. Kafara ya kwanza ilienda kutumika pale baharini.
Betri. Betri zime.
Kwanza utafuata kwanza ni ambaye niliona kipindi nimekuja hapa siku ya kwanza, nimefika pale kwa ustazi, nikaambiwa kwamba natakiwa bwana, mimi kutokana na nataka hivi mpaka hivi, nikatengeneza majini watatu. Umeona? Kuna mmoja anaitwa Ruby, kuna mmoja anaitwa Sheikh Hassani, mwingine anaitwa Mwalimu Nuru, majini watatu. Nikawapeleka, nikaandaa baharini pale Kawe, kuna bahari iko pembeni kidogo.
Lakini hiyo kazi ilikuwa ya hapa Morogoro.
Yaani na Naongea natumia pointi mbili, kwa natumia kule natumia pointi ya huku. Ndio maana nikasema nitaongea kwa shortcut.
Sawa sawa.
Ila siku nikikaa vizuri kabisa tuongea na utagi yote nitaweka wazi, wala haina shida.
Amina, amina.
Kwa hiyo kilichofanyika, huyo bosi ni wa huku, ila alinipa kazi nitakuwa ikafanyikia Dar es Salaam pale baharini beach. Kwa nilipofika pale naweza natumia vyupa vitatu vya dawa vya pamu vya hospitali vidogo. Mwele kila chupa nimemweka jini. Kwa mimi nanunua boya pale 500 najifanya kama naenda kuogelea na mimi kwenye maji. Kumbe mle mnaendea mambo yangu. Kwa hiyo ukiniona nachezea maji ninabinuka nafanya hivi, ndio jamaa anaogelea. Nimefanya vile, nimetumia jini la kwanza. Jini la kwanza hilo kwa ajili ya kwamba la kusafishia nyota. Na hili la pili utakuta kwa sababu ukienda baharini kuna mwingine anaoga bila boya, anaenda ukatoa maji yamerudi hivi. Kwa hiyo anaenda katikati kule, kwa nikaona ili kutafuta kafara ya haraka. Nikaona wako wengi. Kwa hiyo mimi naweza kutuma ile naruhusu ile jini, navuta maji yanakuja kwa spidi kali yani. Kwa kama sio nani, kwa naweza kutoa kafara kupitia njia ya maji. Kama ukiwa ni mtaalamu wa kuogelea maji unasalimika, lakini kama ndio kwanza unajifundisha, kwa hiyo yanakuja kwa kina hiki. Kwa hiyo yanaenda tu yanafunika yote kwa mara moja.
Unakufa.
Unakufa.
Hiyo ndio kafara ushatoa.
Hapo tayari ushatoka. Kwa hiyo haina haja kusema uwe kwa bastola, kisu, wala utumii. Kwa ufupi kwamba mimi binafsi nimefanya mambo mengi mengi sana. Na ningetaka utajiri sasa hata namiliki gari kushinda hata ile pale. Yaani ningetaka utajiri wa haraka. Na nimeshawishika sehemu mbalimbali, na hata katika upande wa Freemason nimeshawishika sana. Yaani nimeshawishika sehemu nyingi nyingi sana. Na mpaka pesa nilishapewa zaidi ya milioni 10 na kitu, zaidi ya milioni 20 na kitu. Lakini namshukuru Mungu. Ila pesa ya Freemason nimekula kidogo. Unaona? Na hata katika hii nyumba kuonani kumalizia kufunga umeme malomalo nilitumia hiyo pesa. Kwa hiyo mchungaji, mimi nimepita sehemu nyingi sana, nimefanya mengi na mengi nimeyafanya. Tena naomba Mungu anisamehe kwa kila jambo na naomba Mungu anitetee kwa kila jambo. Ila kwa sababu nimemwamini Mungu hapa na kwa sababu nimeamua leo kuokoka, mimi mchungaji na kuahidi sijakuja kuomba kwamba kila mtu anione mimi wa maana, hakuna ninayetambua hata moja kusema nitaona aibu. Nimewakuta humo ndani.
Amen.
Kwa mimi naongea, ingekuwa nyumbani kidogo ningeweka mshipi fulani kusema usi atanijua mimi, itakuwa ni aibu. Kwa hiyo yani kumbuka kitu kimoja, kanisa lenye nguvu watu ngumu sana kujaa.
Amen.
Na utakuta hata mwingine anaweza kaja hapa kanisani, yaani kuna wengine wanatumia mbinu mbinu. Anakwambia nikija kuokoka, kumbe anakuja kuwafuata tu mambo yake, kuchukua nyota za watu, kufanya mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo utakuta hata mwingine anakwambia nikija kuokoka hapa, kwa hiyo utakuwa naye nguvu ile utakuta kama anakuja katika mazingira ya uchawi, hakai siku tatu. Kama amekuja katika mazingira ya uchawi, hakai, anajitoa.
Amina. Amen.
Na utakuta hata mtindo ukimtoa, wewe usimfuatilie, mwenye anatoka juu, huyu alikuja kwa lengo fulani lakini ameshindwa.
Alikuja kuchunguza huyo. Ameshindwa.
Amina.
Oh yes.
Labda nikuulize swali langu la mwisho tena kwa faida ya wanakanisa. Una uhakika kabisa kanisa hili ambalo umeingia leo ndio hili ambalo lilikuwa linakusumbua?
Mimi nimeamini 100% kwa sababu ingekuwa kama kanisa halina nguvu, wamechemka wachungaji wengi, wamechemka watu wengi wenye umuhimu sana kutaka kunibadilisha niwe salama, lakini imeshindikana.
Asante, asante, asante. Asante Yesu.
Kwa hiyo labda niseme tu wazi, siongee kwa sababu kwamba labda nionekane bora, hapana.
Ubarikiwe Mungu wetu.
Mungu shahidi, anajua ninachokifanya.
Amina.
Kanisa hili kanisa lina nguvu, na ndio ambao kanisa mimi leo hii Hashimu Salumu Mole nimeokoka hapa, nimepona.
Oh yes.
Asante Yesu.
Na kwa sababu nimeokoka katika kanisa hili na nimepata bahati ya kupona, mimi ninaahidi kitu kimoja, sina mali, sina pesa, lakini kwa sababu nitamtumikia Mungu hapa, iliwe baya zuri, nitapambana mpaka nihakikishe Mungu namtumikia vizuri.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Tunaenda kujenga madhabahu kule kule kusini. Kule kule. Oh yes.
Swali jingine.
Tuko tayari.
Baada ya mke wako kufariki, watoto wako wako wapi?
Ngoja nimalizie hapo, nitakuja huko. Na kwa sababu nimemwamini Mungu na bado nitakuwepo hapa, Mimi nasema kwa sababu yale niliyopitia, mule nilimopita na mbinu zinazofanyika huko nazo kichwani na nina elimu nazo. Mimi nitafundisha kwa vitendo. Kwa hata kama mtu anakuja kwa kuigiza, nyinyi mtajua kwamba huyo hamna kitu.
Oh yeah.
Kwa hiyo katika umeniuliza katika familia yangu nyumbani, baada ya kufariki watoto wangu, namshukuru Mungu, au mapacha nimewapeleka Mtwara, wako shuleni, shule za bweni za kulipia. Kwa nimewapeleka kule, ila huyo wa kiume yuko pale nyumbani Nanje anakaa na bibi mzaa mama.
Na ile nyumba yako ya kifahari ambayo ulimalizia ile hela za Freemason zile, umejengea Mtwara au Dar es Salaam?
Pale nyumbani kabisa pale Masasi kuna kijiji kinaitwa Nanje, wilaya ya Nanyumbu, unapita Masasi.
Nani?
Nimejenga pale, nimejenga nyumba, nimejenga nyumba kubwa chumba 4 na ukumbi, na nimejenga milango 6 mabanda nje. Kwa hiyo ile nyumba cha ajabu nikilala mwenyewe ninachokiona tofauti. Naweza nikalala nakuta kila chumba wamejaa nyoka, lakini akiingia mtu mwingine anaona kiko safi, analala tena usingizi mzuri. Kwa ile nyumba, hiyo nyumba ya pili tangia nimemaliza kujenga mpaka hii. Mchungaji, nyumba nzuri utaenda kuiona. Lakini mwenyewe sijawahi kulala hata siku hii moja. Yaani naweza nikaingia, naweza nikatoka labda siku moja, maana tangia nizaliwe nilikuwa sijawahi kunywa pombe. Nikasema hata hii nyumba leo haiwezekani. Nikanunua kivante, nimekunywa, nimeelewa kupitiliza. Naenda kwenye ile nyumba. Lakini cha ajabu ni kile nikiangalia hivi na sekunde 5 pombe ilikata, nilikimbia. Nyoka tupu. Kwa sababu utakuta nyoka wengine wamefungwa kitambaa chekundu, utakuta nyoka wengine wamevaa ile, yaani vitu tofauti tofauti vingi sana. Kwa hiyo mchungaji, mimi sitaki niongee mengi, ila naomba uniombee maana maisha yangu yako katikati.
Amen.
Amina. Basi Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana. Mimi naomba kitu kimoja.
Karibu sana.
Nyosha mikono juu kwanza nikuombee baraka. Bwana Yesu asante, uko tayari nikubadilishe jina. Maana wanaweza kukufuata kupitia jina, lakini mimi nikibadilisha jina watatafuta, wakikufuata wewe watakutana na mwamba nimesimama mbele yako.
Amen.
Na wakinitafuta mimi wanakutana na mwamba Yesu kasimama mbele yangu.
Amina.
Kwa hiyo kuna ulinzi zaidi ya ulinzi. Na wakimtafuta Yesu wanakutana na saa godi ametulia pale. Haleluya.
Amina.
Sasa power ambayo Mungu anataka iachilie ndani yako kupitia wewe, dunia nzima inataka ikaelewe. Ndio.
Kuna binti moja, yeye ni Msukuma mtu wa Mwanza.
Geuka, geuka hivi.
Kuna binti moja yeye ni Msukuma anaitwa Elizabeth Mswahili. Yeye ni mtu wa Mwanza, sehemu moja anaita Bariadi, sehemu moja anaita Simiyu. Yule binti tumekubaliana kufunga naye ndoa ya kijini. Kwa hiyo nitashukuru sana endapo utanibadilisha jina.
Amen.
Amina.
Oh yes, oh yes. Unajua Yesu ameachilia mamlaka kubwa sana ndani yako.
Amina.
Sasa hivi kutoka kwenye kusaidia watu kwa njia ya shetani, unatakiwa uanze kuwasaidia kwa njia ya Mungu. Kwa sababu Mungu amekupa kujua siri zao na mafunuo mengi ya kuzimu.
Amen. Amina.
Mimi mwenyewe bahati nzuri nimebahatika kujua siri kwa sababu nilipona pona kidogo kunusurika Freemason. Nilitimuliwa kule Freemason. Ile naingia pale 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 posta pale pale. Nimeingia pale, jomba mimi nimekataliwa. Wakaniambia huyu kabla bosi hajatambua signal ijanasa kule, mtoeni. Maana wote tunakosa kazi mndani. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, simama ukimtumikia Mungu. Mimi ni rahisi sana kuwapiga wachawi na najua kwa sababu nilibahatika kujua mbinu zao. Kuna watu ambao nilikuwa nawaambia kwamba huduma hii iko hapa, lakini mtu ambaye yuko Marekani anaijua, ila yule aliyoko rohoni. Sisi tukisimama hapa, kwa sababu kuna watu wako Facebook, wako YouTube. Sasa ile connection tambua haitembei hapa tu. Mungu anaachilia nguvu Tanzania nzima na dunia nzima kwa sasa hivi kwa sekunde. Kwa hiyo hata kama mtu anayefanya kazi uchawi Kenya, lazima ile power imkute.
Amen.
Na kama alivyosema, sio kila mtumishi mwenye jina unayemsikia wewe unaona wenye watu ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Kwa nini ametembea Dar es Salaam, ametembea wapi? Leo hii amekuja, yani amekuja kukutana na power Morogoro. Maana yake I am a king from Morogoro. Hallelujah. Sema mimi ni mbabe.
Mimi ni mbabe.
Shetani hata niweza.
Shetani hataniweza.
Bwana Yesu, kuanzia sasa hii Mungu akaniambia nataka nikufanye uwe Paulo wa kizazi cha nne. Paulo mwenye power. Paulo mwenye macho ya rohoni. Nataka nikupe siri moja. Mwenzako nilibahatika kujua siri za wale jamaa Freemason na wachawi. Hiyo nataka tu wathibitishie watu. Yule jamaa hana pesa bali ni mwizi. Uongo uongo.
Ni kweli.
Asante kwa kutazama HVT Channel.
Oh.